Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio yote yanayotrend hapa Bongo, lakini pia duniani kiujumla. Majina yangu ni Chapo 95 na kusogezea hizi habari, lakini pia usiache kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Mwanadada mitandaoni ambaye anabebea umaarufu mkubwa sana hasa baada ya kupata mtoto kupitia Diamond Platnumz, nikimaanisha Hamisa Mobetto ambaye hivi sasa yupo nchini Marekani kwa ajili ya show yake ambayo yeye aliapia kama mtu maarufu, yani katika kuinadi ama kuipa nguvu show ambayo ilikuwa inafanywa na Christian Bella. So kesi ni kwamba leo hii kupitia page yake Instagram ameamua kupost gari mpya ambayo inasemekana ameinunua yeye mwenyewe, na hiyo gari ina rangi fulani hivi nyekundu, ni Toyota na ni gari mojawapo ambayo watu wengi huwa wanapenda kuitumia sana, lakini kwa wanadada inakuwa vizuri zaidi. Na kikubwa zaidi, kupitia Instagram page yake yeye mwenyewe aliamua kuandika kwamba caption ambayo inaonyesha kwamba yeye mwenyewe Hamisa Mobetto amenunua kwa nguvu zake yeye mwenyewe, yani aliandika kwamba "I bought by myself car", yani amenunua yeye mwenyewe hiyo gari ambayo amejinunulia kwa ajili ya mambo yake. Sasa hakijafahamika zaidi ni mchongo upi ama ni dili ipi ambayo imeweza kumfanikisha kumiliki gari hiyo ambayo hivi sasa yeye atakuwa akitembelea, ukiachana na ile ambayo inasemekana kwamba aliwahi kupewa na mzazi mwenzake, yani bwana Diamond Platnumz kipindi hicho tangu alipokuwa na mahusiano, baadaye ikaja akapata mimba, lakini baadaye akaja akajifungua mtoto akafahamika kwa jina la Dylan, lakini akiwa bado anatumia usafiri ambayo inasemekana kwamba CEO wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz, yeye ndo alikuwa mtoaji wa hiyo gari, na huenda hivi sasa katika mitoko yake yote, katika eventi zake zote atakazokuwa akienda ama akiitwa kwa ajili ya kuapia katika kama special appearance katika matukio mbalimbali, basi atakuwa anatumia gari hiyo aina ya Toyota yenye rangi fulani hivi kama maroon ama nyekundu ambayo inavutia sana. Na mashabiki katika komenti zake ukipita kupitia Instagram wamempongeza sana, na tunafahamu pia nyimbo yake ya Madam Hero inafanya vizuri na kumpelekea kwamba ikampa jina la Madam Hero, yani ni mwanamama mshindi. Hivyo mpaka hivi sasa bado anaendelea kulipigania vizuri jina lake la Madam Hero, lakini pia na ngoma yake ambayo iko pande za YouTube pia imetazamwa na watazamaji zaidi ya 1,100,000, yakiwa mafanikio makubwa, kwani kuna wasanii wakubwa ambao tunawafahamu hapa Bongo na sehemu nyingine hawajawahi kufikia mafanikio kama aliyofikia Hamisa Mobetto. Hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana timu Mobetto, lakini pia na watu wote ambao wanapenda kushabikia kazi ambazo wanazifanya mwanadada Hamisa Mobetto. Hii imekuwa inspiration kubwa sana hasa kwa wanadada ambao wanashindwa kuamini ndoto zao na wanaamini labda kupitia watu wengine kama sponsors, mume ama marafiki ambao watawazawadia gari, lakini hii imekuwa ya tofauti. Madam Hero yeye ameamua kupigana yeye mwenyewe katika biashara zake na harakati nyingine za kimaisha na kufikia ndoto ama malengo ya kumiliki gari kwa ajili ya usafiri wake wa shughuli mbalimbali za hapa Bongo Bongo. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogezea hii habari, lakini pia usisahau kutembelea katika mtandao wetu wa YouTube ambako tunaweka matukio yote yanayotrend hapa Bongo kwa jina lile la moja tu @Kaskazinimix. Pia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio yote yanayotrend ulimwenguni mzima, bila kusahau nyumbani Afrika, lakini Afrika Mashariki ndiko tunakotokea, nyumbani ni Tanzania. Usisepee kwa ajili ya habari na matukio mengine kupitia Kaskazini Mix.